Hello guys, karibuni kwa channel yetu tena na wasalimu kwa jina la Bwana. So leo tutasoma njia moja ambayo unaweza fungwa ama unaweza ibiwa nyota ama unaweza rogewa nayo. Shetani anafanya kazi kwa njia mbili, anafanya kazi akiwa ndani ama anafanya kazi akiwa nje. Nikamwona Joshua kuwa ni mkuu, amesimama mbele ya malaika na shetani amekaa mkono wake wa kulia tayari kushindana naye. Shetani ako mkono wake wa kulia kushindana naye. Shetani pia ama mapepo majoka yanaweza kuingia ndani yakakuwa kama magonjwa, yakakuwa kama umaskini. It's a spirit, inaweza kuingia ndani ikageuka kulingana na ile instruction yenye imepatiwa kwa yale madhabahu. Ndio maana yule mama alikuwa na pepo ya udhaifu. She had a spirit of infirmity. Ile roho ilikuwa imemwingia ndani ikakuwa pepo udhaifu, ikampindisha mgongo. Pepo lilipotolewa likatoka, yule mama akanyoroka. Na nipata huyo ni shetani anafanya kazi wapi? Ndani. Nje wana wa Mungu walienda kujihudhurisha mbele za Mungu. Shetani akaenda pamoja nao ili ajihudhurishe pamoja na wana wa Mungu. Hiyo iko katika kitabu cha Ayubu. Unapata shetani anaenda kujihudhurisha, ako nje, anaenda kujihudhurisha. Shetani ako mkono wa kulia wa Joshua, wa Yoshua, tayari kushindana naye. Nanipata, anafanya kazi nje. Wachawi wameimprovise design. Shetani na wachawi na waganga. Shetani anafanya kazi na waganga. Shetani ni roho, anahitaji mili. Ile mili ndio waganga, wachawi, madevil worshiper, ile mili yao anafanya kazi na wao. Wanatengeneza replicas ama copies. Anaweza tengeneza mdoli, anaweza chukua hata kama ni kapaka, anaweza chukua hata kama whatever, anaweza tengeneza. Tunaona katika kitabu cha Biblia, tunaona katika Biblia wale wachawi wa Egypt, wa Misri, waligeuza fimbo ikawa nyoka. So kama fimbo iligeuza ikawa nyoka, kumaanisha hata nyoka anaweza geuza akakuwa fimbo. Na si nyoka tu, hata wewe unaweza geuzwa ukakuwa kitu fulani. Ndio maana Mungu anatuonya tusiabudu sanamu. Kuna madhara ya sanamu. Hiyo ni somo nitafundisha kwa somo ambayo inakuja. So wanatengeneza kama ni wadoli, ama wakitoa kafara yao wanachukua parts of the body wanaiita kwa jina lako, unanipata? Ama zile wadoli wametengeneza zile sanamu ndogo ndogo, wanasema sanamu huyu ni mtu fulani, nataka awe na shida ya miguu. Wakishatoa kafara yao wananuiza, wanageuza kile kitu kinakuwa ni wewe. So wewe unadhani mahali ulipo unapiga mapepo yaliyo ndani, lakini yale mapepo kiuhalisia ziko kwa ile sanamu. Ile mapepo kiuhalisia iko kwa yule mdoli, yuko kwa ndani ya yule paka, lakini yule paka ama yule mdoli wameiita kwa jina lako. It's a copy of you wametengeneza kuzimu. Biblia inatuambia patakuja makristo wa uongo. Hao makristo wa uongo watakuwa wanafanya kazi kama Kristo, lakini si Kristo. So kama makristo wa uongo watakuja, basi kuna uwezekano hata ma Alex wa uongo wapo, wanataka kuwa kama mimi, wanachukua nafasi yangu, wanatembea kama mimi, wanataka kufanya kazi kama mimi, wanataka kutumia nyota zangu, ila si mimi, ni wa uongo. Alafu patakuja pia mpinga Kristo. So kama patakuja mpinga Kristo na sisi na Yesu tu wamoja, basi kuna uwezekano kuna mpinga Alex. Hizo ndo zile kopi. Anatembea kama mimi, anavaa vaa kama mimi, ana tabia kama zangu, lakini si mimi. Ametoka kutoka kuzimu, ana counter, anafanya kazi kinyume na kazi ambayo mimi ninayofanya. Wachawi pia hivyo hivyo wanatengeneza hizo vitu. Hizo ni copies nimeonyesha. Kuna copies, kila mmoja ako na copies. Kama vile Mungu ako na kitabu chake kutuhusu sisi, shetani pia ako na kitabu chake ambayo inaenda kinyume na ile kitabu cha Mungu. So wanatengeneza copies. Mwilini mwako umekuwa ukifyeka mapepo, pepo udhaifu na kufyeka pepo wa kuzini na kufyeka kwa damu ya mwanakondoo, unamwondoa huyo pepo, lakini ule pepo hata alishatoka hapo kitambo. Ule pepo uko kwa wale wadoli, wako kwa wale watu, zile kopi zako wametengeneza. Na nipata Na kiuhalisia hata inaweza kuwa huyo mtu iko kopi ni mtu. Wachawi wametengeneza kopi inatembea ndani ya mtu. Ule mtu ndio madhabahu, ule mtu ndio madhabahu, wameiita kwa jina lako. Unanipata? Amechukua nafasi yako, nyota zako zimeibiwa zikaenda pale. Unapiga mapepo ndani yako, lakini mapepo yako nje. Sisemi ukiyapiga mapepo ndani yako hata yale yanapigika, hata yale yanapigika, lakini ni wakati wa kurusha makombora with precision, kurusha makombora yaende mahali yanastahili. Ukifyeka hapa pia pale zinaumia, lakini ni vyema ukijua pia pale zinaweza kuwa kwa yule mdoli, ile kopi waliotengeneza, ile kopi walioita kwa jina lako, yule anayetembea na jina lako, yule anayetembea na identity yako na si wewe. Ni wakati wa kuwadondosha, ni wakati wa kuwafyeka na kuwapasua kwa damu ya mwanakondoo. Nanipata? Unaombaje sasa? Unavaa mamlaka kwa damu ya Yesu, unachukua mamlaka kwa damu ya mwanakondoo, unajitakasa kwa damu ya mwanakondoo, unaomba msamaha kwa yale yote umeyafanya kwa kujua na pasipo kujua. Sema, nakusanya kopi zote walizotengeneza wadoli, kopi aina ya wanyama, na wakusanya replika zote waliotengeneza, wakaziita kwa jina langu, nazifyeka, nazipasua kwa damu ya mwanakondoo, naziteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Kila kopi iliyotengenezwa ikawekwa kuzimu, wakaita kwa jina langu, wakainuiza kwa jina langu, naipasua kwa damu ya mwanakondoo, nazifuata kwenye bahari na ikamata bahari, nazifuata kwenye maji na ikamata maji, naifuata kwenye nchi na ikamata mapori, naifuata kwenye anga, nazifyeka, nazipasua pasua kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekuja kwa jina langu na sio mimi, ametoka kuzimu, na mdondosha kwa damu ya mwanakondoo. Aliyekuja kunipinga kutoka kuzimu, na kufyeka na kupasua kwa damu ya mwanakondoo na uweza wa Yesu aliye hai. Unarusha makombora mali na stahili, unarusha makombora, alafu ukifyeka hawa watu, ukifyeka hizo wadoli, ukifyeka hizo makapa, hizo mapaka, ukifyeka wanaokuja kwa jina lako lakini wametoka kuzimu, kumbuka kuvunja pia madhabahu. Kumbuka ile kazi yao lazima kuwe na madhabahu. Fyeka madhabahu, bomoa madhabahu, vunja wachawi, pasua wachawi kwa damu ya mwanakondoo. Wanatengeneza kopi alafu wanaita kwa jina lako, wanatengeneza kopi. Unaona, tunaona kitabu cha Ezekia 21:21. Mfalme Nebukadneza alikaa njia panda, akaanza kutikisa mishale akiyaita mapepo, huku ameshikilia maini, akiwa anapapasa maini akiyaita mapepo. Unanipata? Anaita mapepo akilaani Samaria, akilaani Juda. Sa ile maini mtu anaweza tengeneza pale kwa ile kafara yao, akatoa maini yale maini akayafunga, akasema huyu, hii maini nimeita kwa jina ya mtu fulani, haya maini ni ya mtu fulani, akayafunga. We mali ulipo unapatwa na magonjwa ya maini. Yale mashetani akachukua maagano kutoka pale, hayajakujia wewe, yameendea pale, lakini anafanya kazi vile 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 inafanya kazi pale ndio inafanya kazi. Yaani anafinya mguu pale, anafinya mguu wa kuku pale, unaumia wewe. Anachukua mdoli, anaufunga mguu, wewe unashikwa na ugonjwa wa mguu mahali ulipo. Unaifuata kwenye ulimwengu wa roho. Sema nazifuata vibwengo vyote, nazifuata kwa damu ya mwanakondoo, vinyago walivyotengeneza kwa jina langu, wadoli, mapaka, machura, majoka waliotengeneza, nazipasua kwa damu ya mwanakondoo, naziamuru ziteketee katika jina la Yesu Kristo na uwezo wa Mungu aliye hai. Kuhusu sanamu, zile sanamu wanatengeneza, shetani anapenda kuabudiwa. So wakitengeneza sanamu, mapepo yanaingia kwenye ile sanamu, zinapeleka zile sifa kwa Mungu, kwa Mungu wao ambao ni shetani. So wakitengeneza ile sanamu, wanazita kwa jina yako, zile majoka zinakuja pale ndani, zinaingia. So wameita kwa jina lako na wametoa kafara, unaona. So sisi tunapiga mapepo kwenye mwili, lakini kiuhalisia mapepo ika katika ile replica. Ndio maana wale wachawi walikuwa wanaweza kugeuza nyoka fimbo ikawa nyoka, unaona, na vice versa inaweza fanyika. So wanageuza ule mdoli, wanaita kwa jina lako. Kuna familia mingi ama kuna kabila mingi wameenda kuzika watu, lakini wamezika gogo. After mwaka mmoja, yule aliyezikwa anakuja anasema, mimi si kufa wala sikuzikwa. Wachawi walinuiza, wakaita sura yake na uhalisia wa ule mtu wakamzika.
Lakini yule mtu wakamchukua wakaanza kumtumikia hivyo hivyo, wanatengeneza wadoli pale kando, unazifyeka, unazipasua, unaziharibu kwa damu ya mwanakondoo. Unavaa mamlaka, maana uko na nguvu, uko na uweza na Mungu ako ndani yako. Mbarikiwe sana.